Okay, Ramadhan Chalamanda kama nahodha mkuu, utaanza kujitambulisha, lakini pia majukumu yako ndani ya club, na mmepata mapumziko ya siku kadhaa kabla ya kurejea kwenye maandalizi. Maandalizi kwa ujumla mnayapokea kwa namna gani?
Naitwa Ramadhani Chalamanda, ni captain wa timu Kagera Sugar. Tulipata mapumziko mafupi. Tumerudi vizuri. Tumerudi vizuri kwa sababu ukizingatia tuna mechi ngumu bado mbele na tumetoka kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo tumerudi kujiandaa vizuri. Mimi naamini kwa maandalizi ambayo tunafanya tunaenda kufanya vizuri.
Kwenye timu ambayo mlianza nayo msimu, Paul Nkata pamoja na baadhi ya wasaidizi wake wameondoka katika kipindi hiki ambacho mmepata mapumziko, lakini mmerejea kwenye mazoezi na mlikuwa pia mkipata matokeo ambayo si mazuri. Nyie kama wachezaji, nini ambacho mnakizungumza wakati ambapo mpo chini ya mwalimu wa akiba, lakini wakati ambapo mnategemea pia kumpata mwalimu mwingine?
Kwa sasa hivi ni situation ngumu kuizungumzia, lakini kama wachezaji tumejaribu kutulia kwa sababu ukizingatia mwalimu kaondoka, sio kwamba yeye ndo kafanya vibaya. Ina maana ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Mwalimu kuja, mwalimu kuondoka ni mambo ya kawaida, lakini naamini sisi tumekaa kwa kutulia kwa sababu bado tuna mchezo migumu mbele, lakini ni kujiandaa tu vizuri.
Kwa upande wa Paul Nkata, alikuwa ni kocha wa namna gani?
Kocha bora mpaka anasajiliwa, ina maana vigezo walivizingatia wenyewe viongozi, umeona? Na hadi anakuja kufundisha, ina maana ni kocha bora. Ni matokeo tu ndio yamefanya yote haya, lakini mimi naamini ni kocha mzuri tu.
Kuna ule utamaduni kwamba kocha mkuu anayekuwepo akiondoka, wakati ambapo mpo kwenye yule kocha ambaye anakuwa ni wa muda na kwenda kumpata pia kocha mpya, kwa namna yoyote ile timu mara zote inafanya vizuri kwenye game ambazo zinakuwa zinafuata. Mnalitazama kwa namna gani hilo kuelekea kwenye game yenu na Pamba Jiji?
Kama nilivyokuambia, tumerudi mazoezi, tumekuja kupambana tukizingatia tuna michezo migumu na bado tuna pointi 4. Kikubwa kama wachezaji ni kupambana tu, ni kupambana ili mradi timu isiendelee kupoteza katika ile michezo ambayo inakuja, na tutaenda kufanya vizuri.
Naam, Ramadhani Chalamanda, kwenye eneo lako la goalkeeping inaonekana mpaka hivi sasa ni miongoni mwa wakipa ambao wanaongoza kwenye save, lakini ni miongoni mwa wakipa ambao wanaongoza kwa kufungwa mabao mengi. Unafikiri nini changamoto?
Ni mambo ya mpira. Mpira una mambo mengi sana, lakini kusave kwangu ni kazi yangu kama goalkeeper. Kupoteza ni mambo ya mchezo, lakini mimi naamini ni football.
Naam, na unaizungumziaje nafasi kupata nafasi kwenye kipindi ambacho tulikuwa tukishuhudia kocha mpya Paul Nkata akiwepo, lakini hivi sasa hayupo? Unafikiri ni upinzani wa aina gani utakaokutana baada ya ujio wa kocha mpya? Na ikumbuke kwa msimu jana tumeshuhudia timu ya Kagera Sugar ilikuwa na kipa aliyekuwa ni first choice kwa maana ya Saidi Kipao, lakini hivi sasa umekuja umempick, inaonekana hivi sasa wewe ndio uliokuwa chaguo la kwanza. Unafikiri kwa mwalimu mwingine mpya atakayekuja ni jitihada gani utazidi kuzitumia ili uweze kubaki kwenye mfumo?
Mambo ya kucheza ni mambo ya mwalimu, lakini kama mchezaji ni kuonyesha nilicho nacho mazoezini na kufuata maelekezo ya kocha. Akiona nafaa kuwa chaguo lake namba 1 kucheza, nitacheza. Kama akiona bado, ina maana mimi nitafanya vile ambavyo anahitaji ili mradi nipate nafasi. Ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu kila kocha akija mpya lazima wachezaji waonyeshe ili mradi ataka kucheza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitajituma kadri ya uwezo wangu na nitafanya vile ambavyo Mungu amenijalia, inshallah nitapata nafasi.
Mchezo wa soka ni mchezo wa wazi. Kwa upande wako ni moja kati ya wachezaji ambao mmekuwa wa kwanza kabisa kupata ile tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, na mara kadha umekuwa katika kiwango bora na mashabiki pia wanalitazama hilo. Inawezekana siri ya mafanikio ni Juma Kaseja ambaye ni kocha wenu wa magolkipa hadi sasa.
Juma kachangia kwa hadi hapa nilipofikia kwa sababu unajua maelekezo, ukifuata maelekezo ya mwalimu na jitihada zako mwenyewe pia kuna sehemu zile ngumu zinaweza kufanya kuwa rahisi. Kwa hiyo mimi naamini Juma ana mchango mkubwa sana kwa sababu kanitengeneza vizuri kiukweli.
Naam, Ramadhani Chalamanda, kwenye ligi yetu ya Tanzania tumeshuhudia wachezaji wengi wakiwa na uchu wa kufanya vizuri ili waweze kushiriki ligi mbalimbali za kimataifa hata kwenye taifa letu, lakini katika vilabu vikubwa hapa Tanzania. Wewe kwa upande wako ni mikakati gani unaichukua au ni njia gani umeanza kuzitumia na ni mazoezi gani huwa unajinoa wewe mwenyewe binafsi ili uweze kufikia kwenye ndoto ya namna hii?
Kila mchezaji ana malengo yake.
Na hayo malengo huwa yanaanza kabla ya msimu. Kwa hiyo mimi nilijiandaa vizuri kwa kutaka kuja kufanya vizuri huu msimu, na naamini kidogo inakuja kwenye malengo yangu, inakuja japokuwa sio sana, inakuja na bado nitaendelea kujisukuma ili mradi yale malengo yangu ambayo nimejiwekea mimi kama mchezaji yatimie. Kwa hiyo Mungu atafanya wepesi, nikiwa salama basi nitafanya vizuri.
Wakati ambapo mnakuwa mnapoteza, benchi la ufundi wanasikitika, wachezaji nyinyi mnasikitika, wengine pia inawezekana wakawa na hisia zaidi na kulia. Ni nani ambaye huwa anajitokeza kwa upande wa wachezaji? Yupi mcheshi zaidi ambaye huwa anawarejesha kwenye mchezo kwa ajili ya kutazama mchezo unaofuata?
Kwanza situation ya kupoteza, hamna mtu ambaye atakuja atakwambia kwamba kwa lugha ya kipole, kila mtu atakuwa mpanic, atakuja kwa kupanic, lakini naamini kuna masinia kwenye timu, kuna masinia. Naamini kuwasikiliza tu masinia basi wanazungumza nini, ikiwa na mimi kama captain tunakaa chini tunalituliza.
Okay, Tarik, utaanza kwa kujitambulisha, lakini utatuambia mara baada ya michezo kadhaa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mmepata mapumziko pia ya siku kadhaa, mmerejea rasmi mazoezini. Nini ambacho unaweza ukakizungumza na mazoezi yanakwendaje kwa ujumla?
Cha kwanza anaitwa Tariq Saif Kiakala. Ya mapumziko yalikuwa mazuri na vile vile tumerejea kwenye kiwanja cha mazoezi. Ya tunayafuata yale walimu walokabidhiwa timu sasa hivi wanaotuelekeza, basi sisi tunayafuata.
Okay, katika maeneo mbalimbali ya Kagera Sugar, moja kati ya eneo ambalo ni linaonekana kuwa changamoto ni eneo la umaliziaji, na wewe ni mmojawapo ya wachezaji ambao mnacheza katika eneo hilo. Mwalimu pia tayari ameondoshwa, bila shaka atakuja mwalimu mwingine ama hawa hawa waliopo. Nini shida, nini tatizo ambayo inawafanya msifunge magoli mengi wakati ambapo pia wenzenu wanakuwa wanajitahidi wakati mwingine kukaba, lakini nafasi zinatengenezwa lakini hazimaliziwe vizuri?
Ya nafikiri ni umakini tu, umakini wetu ya hivyo.
Okay, kwa baada ya hapa kuelekea game na Pamba na mechi nyingine ambazo zinafuata, umakini utaongezeka zaidi na pia hamasa ya kocha mpya.
Ya tutaongeza umakini ili tupate magoli, kwa sababu kama ulivyosema nafasi zinatengenezwa, lakini umakini, nafikiri tutaongeza umakini zaidi.
Naam, Tariki, wewe ni mchezaji mkongwe na mchezaji mzoefu. Huo uzoefu wako na ukongwe huwa inafikia unaotoa kwa wachezaji wenzako, na haswa katika eneo hilo la ushambuliaji ambalo tumeonekana ni butu sana, ambapo ukiangalia mechi 7 ambazo umetangulia kucheza mmefunga mabao 3 ambayo ni mabao machache sana.
Ya tunaongea na vile vile tunapambana. Ya, yani kama nilivyosema mara kwanza tu tutajitahidi kuwa makini zaidi, kwa sababu kama nafasi zinapatikana, lakini ndio hivyo. Nafikiri kwenye kumalizia umakini tu unakosekana ya hivyo.
Naam, Tariki, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika vilabu vya hivi kubwa hapa Tanzania. Pengine mpaka hivi sasa malengo yako ni yapi?
Malengo yangu timu kufika kwenye malengo tunayoyataka, afu ndo baadaye